Lazima ujue kutofautisha kwamba umesimama wewe au ni Mungu amesema, kwa sababu nabii ana uwezo pia wa kusimama yeye kama yeye. Kama Bwana aishivyo, mvua haitanyesha miaka 3. Sio Bwana amesema, na wala sio Mungu alikuwa amesema hiyo vile, alikuwa amesema mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anaweza akazuia tatizo. Mtu wa Mungu anaweza akasababisha tatizo. Si kama unaelewa hiyo statement. Mtu wa Mungu anaweza akazuia tatizo, na mtu wa Mungu huyu nabii anaweza akasababisha tatizo kwenye maisha yako. Kitaka sema amina yenye nguvu zaidi, wale wenye wito ndani yao, sema amina yenye uwezo. Kwa hiyo sio tu kwamba tunaenda tukiwa wapole sana, tunaweza tukakusababishia majanga kuliko hata mchawi. Na hiyo hujaelewa. Siku moja mtu wa Mungu akasema hivi, kama watakufa kifo cha kawaida, Mungu hujaniita. Nataka ardhi ipasuke, wazame wakiwa hai na familia zao. Ardhi ikafunguka, familia ya Kora pamoja na waasi wenzao, alafu ikafunika. Yaani unaenda kuzimu huko unalia, ni chembe huko unaenda. Mtu wa Mungu anaweza kusababishia matatizo na anaweza akazuia matatizo. Anasikilizwa pande zote mbili. Ndio maana tunahitaji Yesu akawaambia, hamjui roho mlio nayo. Jamaa walitaka washushe moto kwa sababu tu wamehubiri watu hawataki kuokoka. Okokeni, watu hawataki, wanasema tuagize moto. Yesu akawaambia, tafadhali, mwana huyo hakuja kuangamiza, kuja kuokoa. Kwa hiyo tunapofika kwenye ukuzi huo tunaweza kuvumilia sasa hapo kwa wapole kidogo. Lakini asikuchezee mganga wa kienyeji. Nasema asikuchezee mchawi. Asikuchezee mganga wa kienyeji. Nasema asikuchezee mshirikina. Asikuchezee mfuga majini. Na Mungu akakutumia kwa uzito. Matendo ya Mitume 13. Walipokwisha kupita, mstari wa 6, katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Mtu mmoja mchawi, alafu nabii wa nini? Wa uongo. Sasa ndo nataka ujue kwamba wewe mtu wa Mungu unaweza ukamsababishia mtu madhara. Mchawi alafu anajiita yeye ni nabii wa nini? Wa uongo. Sikiliza kwa makini. Myahudi jina lake Bar-Yesu. Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio, kwa sababu waganga mara nyingi huwa wanawateka sana viongozi. Manabii wa uongo uongo wanawateka.